J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
MTILASON, tuhamie upande wa pili, CAF Champions League preliminary round, Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club, mechi ya kwanza. Simba amepata mpinzani wa aina gani kutoka kucheza fainali kwenye Confederation Cup, anaangukia sasa kwenye hatua za awali kabisa kwenye CAF Champions League?
Kwanza ni surprise. Surprise ambayo Simba wanabidi wawe makini kwa sababu wao ni watu ambao hawajazoea kuanzia hatua za awali. Hiyo ni surprise ya kwanza ya Simba ambayo wamekutana nayo. Hawakuzoea kuanzia huku. Kwa kitendo cha wao kuanzia huku chini tayari kuna alamu inalia kichwani mwao, wameanzia chini ambapo hawajazoea. Hilo la kwanza. Lakini la pili nitawazungumzia wenyewe Gaborone United ni timu ya aina gani? Kwanza Gaborone inatokea Botswana. Faida anayopata Simba ni kwamba ligi ya Botswana sio ligi kubwa kihivyo. Sawa, hiyo ni faida ambayo ataipata Simba moja kwa moja. Lakini hasara gani Simba anaweza kuzipata ambapo anatakiwa awe makini? Cha kwanza, hawa Gaborone United ni timu tajiri. Tumeelewana? Ni timu tajiri kwa kule kwao Botswana. Tukisema timu tajiri ni timu ambayo inaweza kufanya chochote hasa kwenye usajili. Hilo la kwanza. La pili, Gaborone United ni timu kongwe. Nikisema timu kongwe maana yake ilianzishwa mwaka 1967. Wewe unaweza ukahesabu. Ukilinganisha na hizi timu zingine. Sawa, ukongwe wake hawezi kuwazidi Simba, lakini timu ambayo imeanzishwa mwaka 1967 ina muda kidogo katika hii michuano.
Nikumbusha kitu kimoja, kuna mdau bwana nilishakufanya naye interview, yani mdau wa Simba, nikamwambia Yanga pia ni timu kubwa, akaniambia Yanga sio timu kubwa, ni timu kongwe.
Ndio. Ni sahihi akisema timu kongwe, lakini ukongwe unaongeza kitu. Wanasema nyani mzee kakwepa mishale mingi. Wanasema hivyo, nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo hii timu ilianzishwa mwaka 1967. Na ilivyoanzishwa mwaka 1967 maana yake unaweza ukaona ina mataji 8. Imebeba mataji 8 ya ligi. Sawa? Ila faida nyingine Simba atakayoenda kuipata ni kwamba ina miaka mingi haijabeba. Mara mwisho ilibeba mwaka 2009. Sawa, wamekuja kubeba tena 2024 25, unahesabu miaka kama 16.
Ina maana Simba anacheza na bingwa Botswana.
Yep, amemaliza namba 1, na namba 1 amemalizaje? Amemaliza kwa kucheza michezo 30. Amecheza michezo 30, ameshinda michezo 20, akadraw michezo 6, akafungwa michezo 4. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaona. Kwa hiyo Simba yeye tofauti yake na simu yake hapo jirani Jangwani ni kwamba yeye anaenda kucheza na bingwa. Wakati Yanga anacheza na namba 2 kule Angola, Simba anaenda kucheza na bingwa ambaye amemaliza namba 1. Umeona? Kwa hiyo lazima pia liangaliwe. Kwa hiyo tumeizungumzia kama timu ilianza muda mrefu, timu ambayo ina, kama nilivyokuambia, ina mataji 8 katika kukianza mwaka hapo 67 tu. Unajua sisi tumeanza 1930 huko, si ndio? 35 sana, lakini wao wameanza katika mwaka 1967, lakini tayari wana mataji 8. Na ukiweza kuangalia kuna kitu lazima ukiangalie. Taji la mwisho 2009. Lakini hapa kati kote walikuwa wabebi. Pamoja kubeba 24 25. Wewe lazima ujiongeze kwamba timu huku mwisho imebadilika. Yaani sio ile. Yaani katika msimu wake wa mwisho sio ile. Imebadilika. Lakini kitu kingine cha faida cha ziada ni kwamba huku Simba anaenda kunufaika na nini? Na ugeni wa hawa kwenye michuano hii. Hawa hawana uzoefu sana kuja kwenye michuano hii. Mara ya mwisho wamekuja msimu uliopita. Msimu uliopita nazungumzia 23 24. Sawa? Kwa katika msimu uliopita hata hivyo walishia hatua ya pili, wamecheza tu hatua ya awali, hatua ya pili wakafanyaje? Wakatoka. Kwa hiyo wanakosa uzoefu. Faida ya Simba anaenda kuipata kutokana na hawa Benguela, kutokana na hao Gaborone ni kwamba wenyewe kwenye michuano ya CAF sio wazoefu. Na hata walipokuja mara yao ya mwisho walicheza tu hatua ya awali wakaenda hatua ya pili, shughuli yao ikawa imefanyaje? Ikawa imeisha. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini ukiwapima katika level za ubingwa ni mabingwa kwao. Kingine nikupe surprise, walimaliza ligi wakiwa na magoli 56. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo. Ni wazuri kwenye kuscore. Ni wazuri kwenye kuscore. Kwa hiyo Simba, narudia tena, anapocheza nao na yeye awaheshimu, asiwachukulie tu kwamba kama timu fulani tu ya kawaida, awaheshimu. Kwa nini awaheshimu? Ni mabingwa hao. Ni mabingwa kule Botswana.
Kuna msimu Simba kwenye mashindano alicheza na Jwaneng Galaxy na watokea huko Botswana, ndio sisi tunaoifahamu. Ina maana msimu huu ipo chini ya hii Gaborone.
Exactly. Sasa ujiulize, Kama hao wamekuja juu ya hao ambao tumewazoea, unajifunza nini hapo? Unajifunza nini? Unajifunza maana yake wamefanya mapinduzi kule kwao. Sasa kitu gani kilipelekea wafanye mapinduzi dhidi ya Jwaneng Galaxy? Ndio hapo Simba anatakiwa akafanye homework. Akafanye homework kule kule Botswana. Kama watakuwa na upeo zaidi wa kuchimba, lazima waende kwa wapinzani waulize, sawa, Jwaneng imekuwaje mwaka huu, meza imepinduka, wana kitu gani hao cha ziada? Hizi ni zile preliminary inspections za timu na timu. Kwa hiyo wasidharau tu kwa sababu ni timu tunaanza nao tayari, lakini waende kule wafanye homework Botswana waone kitu gani kimetokea mwaka huu, bingwa akapigwa chini. Ehe, akaja huyu kuja kuwa bingwa namba 1. Kwa hiyo Simba waichukue kwamba wanaenda kucheza na bingwa wa Botswana, ambaye bingwa ambaye amempindua nani? Jwaneng Galaxy, ambaye Jwaneng ndio tumemzoea huko. Kwa hiyo nayo hiyo lazima iwe homework, nimekuambia. Wasichukulie tu poa tu kwamba tunacheza na timu haijulikani au nini, wasichukulie hivyo. Unajua sio wengi huwa tunazijaji timu kwa majina. Tukiona tu jina hili halijazoeleka tunaanza kusema ah, kumbuka Marumo Gallants. Unakumbuka Marumo alichokifanya? Marumo yeah, lakini hakuwa timu maarufu.
Fika nusu finali.
Hakuwa timu maarufu.
Alikuwa anaenda kushuka daraja Afrika Kusini.
Alishuka, sio alikuwa anaenda, alishuka daraja baada ya pale. Alishuka daraja na timu ikavunjwa, wachezaji wakauzwa. Ndo hao akina nani umewazungumzia, Skudu Makudubela na yule striker alienda Kaizer Chiefs pale. Sawa, Langa, Chivaviro. Timu ile ilishuka daraja. Lakini unajiuliza timu ilishuka daraja ikasumbua. Kwa nini imekuwa hivyo? Ligi yao, yani kushuka daraja wewe mwenyewe umeona. Sisi tunao kina Namungo huko. Lakini hawa kina Namungo tunawadharau, wakiendaga kule kwenye nchi zingine wanaonekana wakubwa na wanafanya surprise kubwa tu. Umeona? Kwa hiyo na sisi tusidharau majina. Kama hapa nimekupa taarifa za awali juu ya hizo timu, kumsoma mpinzani, na wao wanatakiwa wafanye hizo homework, waende zaidi wakaangalie, wapate taarifa za undani, alafu na mimi watafanikiwa. Lakini tusiende na hiyo. Na nimerudia mwanzo kukuambia kama CAF ameamua sasa hivi timu zote zianzie chini, anajua hao wa chini wana kitu, tuwape nafasi waonyeshe.
MTILASON, tumalizie kwenye sajili ambazo wamefanya Simba msimu huu, unaona kwenda kucompete kwenye kile ambacho wanakihitaji? Maana msimu uliokwisha wamecheza mpaka finali kwenye Confederation Cup, lakini matarajio wana Simba kwenda kufanya vizuri pia zaidi kwenye CAF Champions League. Unawaona wakifika mbali?
Kufika au kutofika mbali kunategemea na yafuatayo. Simba ana maingizo mengi mapya. Kwa hiyo pre-season ndio kila kitu. Kama watatrain vya kutosha, kama watahakikisha wachezaji wapya waliowaleta wanaingia kwenye mfumo na wageni waliopo, sawa, basi wanaweza kupata ambacho wanakitaka. Lakini kama compatibility sawa haijapatikana wakati wa pre-season, yani kama mpaka wanaenda, maanake nimeona michuano inaanza mwezi wa 9. Sasa inabidi kwenye kiwanja cha mazoezi muunganiko upatikane mapema. Tuna muda mfupi, unajua eh? Tuna muda mfupi sana mpaka kuanza hiyo michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo hapa kinachotegemewa zaidi ni ile compatibility. Nimeshangaa hata baadhi ya wachambuzi wengine tayari watu wameshaanza kupeana, yani mtu anatoa top 3 au top 4. Unatoaje top 4 timu hata haijacheza? Sawa? Maana kumsajili mchezaji mzuri ni kitu cha kwanza, lakini mchezaji kuendana na mfumo unacho ni kitu cha pili. Lakini nimeshangaa kuna baadhi ya wachambuzi saizi tayari ashaanza kutoa kwamba mimi bwana natabiri ligi namba 1 huyu namba 2, wakati wachezaji hao wamesajiliwa hawajacheza. Naweza kawa wachezaji wazuri mfumo ukawakataa, si umenielewa? Kwa hiyo mimi hapa kukuahidi na kwa ngumu kama atafanya vizuri au afanye vizuri, inategemeana zaidi na wachezaji waliowaleta. Wanatengeneza muunganiko na waliopo. Je, wanatengeneza muunganiko ndani ya muda gani? Kama itakliki kwa haraka watapata wanachotaka, lakini kama kwenye pre-season watachelewa, maana unakuja kukuta wachezaji gari limeshawaka, sawa? Yaani gari limeshawaka ndo wanaanza kugain momentum. Unaona? Kama muda unaenda wachezaji wanakuja kupata muunganiko mbele labda mwakani mwezi wa kwanza wa pili, huwezi kupata unachotaka. Kwa hiyo kazi ya mwalimu Fadlu saizi ni kuhakikisha wachezaji wanaingia kwenye mfumo. Sijui umenielewa? Kwa haraka sana, maana hii michuano inawahi kuanza. Tuna almost mwezi mmoja. Kwa wachezaji kama wataingia kwenye mfumo, watazoeana na wenzao, basi kuna uwezekano mkubwa wa wao kuiletea Simba matokeo na kufanya vizuri. Lakini kama itachelewa hiyo kupata timu ya muunganiko, basi wanaweza wasipate wanachokitaka kwa msimu huu.
Sasa mimi nikushukuru sana MTILASON, chochote cha mwisho una nini cha kuambia wadau wa soka?
Mimi ninachotaka kuambia wadau wa soka wapunguze kujiamini. Mpira ni surprise. Na muda tuliopo ni muda wa kunoa visu, muda wa kuandaa silaha. Tusibabaike na majina. Kila timu ina malengo yake. Sawa? Yaani kila timu unayoiona hapa nyumbani sasa hivi ina malengo yake. Kwa hiyo tusibabaike na majina tu ya makubwa waliosajiliwa. Lazima hatujui kila mpinzani amejiandaaje.
Maana mpira na maandalizi ni vita. Nimeona huko mtaani tambo ni nyingi, kuna baadhi ya mashabiki wanajipa ubingwa kwa majina ya sajili, kitu ambacho kila mwaka tunaona majina makubwa, lakini mwisho wa msimu majina yale yanaondoka na kuja majina mengine. Kwa hiyo mimi kauli yangu ya mwisho kuambia washabiki, lolote linaweza kutokea. Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo mpira ni siri na usajili ni vita. Kwa hiyo tusubiri uwanjani ndio tutapata majibu.
Bwana Mtilason anamaliza anasema lolote linaweza kutokea na sajili ndizo ambazo zitaenda kufikia hayo malengo. Watu wanaweza wakanyamazisha midomo hapa mapema tu. Basi sisi tukushukuru sana, sisi tuko wawili hapa, mimi na Mtilason, lakini wewe ni watatu ambao unaweza kuweka comment yako hapo chini kwa kile ambacho tumekiongea. Na pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300 ndio unaitwa hivyo, ndipo ambapo wanapatikana Brand Hotel. Wana huduma mbalimbali, ambapo wana huduma nzuri kabisa ya malazi ambapo tunaita accommodation. Pia unapata chakula kizuri cha Kiafrika pamoja na chakula cha kimataifa. Na pia wana kumbi kwa ajili ya mikutano mbalimbali, wana bustani nzuri kwa ajili ya picha pamoja na sherehe mbalimbali. Wana baa ya kisasa ambapo utapata hard drink pamoja na soft drink. Brand Hotel weekend kama hivi Jumamosi, Jumapili wanakuwa na pool party, sherehe mbalimbali ambazo zinaendelea. Kwa mawasiliano 0773 46775.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.